Kama nilikuwa gym juzi, siku nimefika nilikuwa napigwa power kwenye gym, so unaona kwamba wana relate na sound. Nilifika nilikuwa sisikii, sijasikia chochote. Nadhani walivyoona nimefika wakapiga ngoma ambazo labda na relate nazo, lakini walipiga power. Nimesikia kazi zingine za Diamond, nimesikia Harmonize. Kuna muda nimetengea, tulipita kwenye mboda, nimesikia Marioo, wimbo gani nadhani Tete, nadhani niliona kuna sehemu imepigwa. Kwa hiyo nimesikia Watanzania wakipigwa.
Hiyo hapo ni sauti ya Rayvanny akifanya mahojiano na kituo cha East Africa Radio bana mapema leo hii hapa. Rayvanny kama alivyokuambia kwamba yuko zake kule Juba, Sudan Kusini, ambapo anatarajiwa kupiga show na ni miongoni mwa show ambazo zimetegemewa na zinafuatiliwa kwa karibu kutokana na kwamba anapiga hii show bana, sio kwenye arena, sio kwenye hall, sio kwenye club wala nini. Mshikaji anapiga show kwenye uwanja ambao unaambia kwamba unachukua takriban watu 50,000, yani capacity ya uwanja huo inabeba watu takriban 50,000, na Rayvanny amesema kwamba patakuwa hapatoshi, yani nafasi ya mtu kusimama itakuwa haipo kabisa, yani na mwenyewe anajipanga na amesema kabisa kwamba ana imani kwamba atakwenda kuujaza uwanja huo. Sasa baada ya kufika kule bana, imebidi aulizwe kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao wanasikika kule Sudan Kusini, baadhi ya wasanii ambao muziki wao umevuka mpaka kufika kule kwa wenzetu kule Sudan. Akamewataja wasanii kama vile Marioo, akametaja Diamond, Harmonize bana, ndio miongoni mwa wasanii ambao amefanikiwa yeye kwa uchache, amefanikiwa kusikia ngoma zao zinapigwa kule Sudan Kusini. Hii inaonyesha kwamba tayari muziki wa Bongo Flava umeshaanza kupata mbawa bana, kupata fursa ya kuweza kusikika sehemu kama zile. Inaonyesha kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kupenya bana. Sasa unazidi kuingia kwenye mataifa ambayo wengi hawatumii Kiswahili sana. Sudan Kusini nadhani kwamba kabila lao wengi ni Dinka na Kiarabu kwa sana pia, lakini kuhusiana na Kiswahili bana ni wachache sana ambao wanatumia lugha ya Kiswahili kule Sudan Kusini, si ndio? Lakini sasa kupata muziki wa Bongo Flava unapenya anga hizo ni dalili nzuri kwamba muziki unazidi kupanua mbawa zake sana.